Boy Mauru Gwash, aka Mauru Ngwashe, aka Morunyash. Sivyo ndivyo mnamwita. Msinikujie, those are not my words. Hizi ni majina za mneti. Okay? I've actually been waiting for this. Yo, what time, at what point will Mauru Gwash respond? Okay? So 40 minutes ago, I make an Insta story. Okay? So that's what I want us to talk about just slightly. And it does happen, okay? It does happen. This was a 40 v, this was a 40 v 4. According to Toxic, ase wenye waliwa round, anasema walikuwa watu 40, no walikuwa wase wanne. Okay? I want to track back to that. Na naingia kwa Mauru Gwash, but I need to make sure that kila mtu kwa hii lobby ako up to pace. Okay? I need to make sure that everybody in this lobby is up to pace. Okay? Na msisahau, in case support hii platform, okay, or you want to, kila mtu hapa kuna link ya merch. It's the first link in the description box. You can get some merch. This is more like the Danie James aesthetic. Hizi ni vitu mimi natumianga, ni vitu utaniona kwa videos nazo, okay? Mimi I'm just plugging you kwa source. Sikuitishi do yako, we're going band for band. I gain value, you gain value. Sawa? So Toxic explained it na nikamwambia, yo, I don't think Toxic looks okay following the incident that followed, that happened in H Kiamaiko. Nikasema, yo, Toxic arudi hiyo mtaa in the next 10 years. Toxic ndiye afike hiyo mtaa, watakuwa na pull up na convoy, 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 ndio inaongeza itakuwa ni defender. Ndio pull up, ndio Toxic a pull up hizo sides ya Kiamaiko tena, yo, atakuwa ni hiyo convoy alikuwa anasemea kwa backbencher for real. Gari kama sita with the defender in front. So I want us to pick it up from where Toxic would say he was ambushed or walikuwa ambushed or walivamiwa watu 40 v 40 versus 4.
Michael, mambo ya machaji.
Machaji.
Yenu.
GP.
Na amekuja amejipin marungu na
Marungu na
Walikuwa wamejipin marungu na mapanga. Yo, this is actually a very it's actually a very fucked up situation, cause just 8 days before hawa rende akina, actually si rende ya 34 brick, nahitaji kutoa 34 brick kwa hiyo equation, cause only Mo and Jlo hawako associated na hii BS. This is Mauru Gwash is doing, and as it looks inakaa Mauru Gwash ni anachafua brand ya Toxic. Empirically, just by observation, si stories za kuambiwa, ukiangalia inakaa ni kama ni Mauru Gwash anaharibu brand ya Toxic. Okay?
Madaga au
Lakini kaom, tulia tulia uishi. Mambo ya dunia, kwani umesalitiwa na machaji ya ngapi?
Okay.
Umesalitiwa na machaji ya ngapi?
Alisema ilikuwa 40v1. Hiyo ndio nataka kuwapeleka through before we can go to something else. Was it on drill? Was it on drill? Was it on drill? And guys, pia nahitaji plugs kwa grao. I need people who can give me info where applicable. Just write on my ID, on my DM IG, or you can even join on Discord. Sawa. You can, mnaweza ni plug kitu yoyote. But yeah, this is what he said. This is what the one, this ndio nilikuwa natafuta actually. I think we
Umenijulia hali tangu jana usiku. Niko bie, niko sambamba, nashukuru Maulana. Yama. Kiamaiko, mambo ya machaji. Yenu. 40 against 4.
yeah, this is what I wanted to show you.
40 men against 4 men.
40 against 4.
Na
It was a 40v4. Ilikuwa squads. This was not a duos. This wasn't a solo mission. Ilikuwa squads 40v4. Watu wangu wa Fortnite na watu wa Warzone. Okay?
wamekuja wamejipin.
Na amekuja amejipin marungu na
Marungu na madaga maumbo wao.
Lakini kaom, tulia tulia uishi.
Okay. Na nikwambia, yo, I don't think actually Toxic is okay. I don't think Toxic is okay Following his IG lives, wacha nifungue huku kando. Following his IG live, the one that he did juzi after kuaddress his story.
One day, one day after this, 2 days, 2 days after this, the money home.
Yo. Nikamwambia Toxic is not okay. This is not looking okay. I study body language a lot and I study human beings. This is not right. This was whatever alikuwa na cope nayo si radi, but it must have been a harrowing situation. Yo, yo, Toxic, relax. Stop it.
Tema gat. Tema gat. Hata mkuja watu 1 million.
Yonigat na
Tema gat.
Okay? What would I also want to follow this up with? Mauru Gwash always going to IG live na kuongea shit. Na kuongea shit, na nasema nikamwambia yo, Mauru Gwash hakukuwa na hii tabia. Hii tabia amechukua kwa Toxic na sijui hii clout sijui imemwingia wapi. Mauru Gwash was just a low-key nigga cooking. Akitoa dikware kila mtu lala chini. That has been Mauru Gwash. Okay? Yo.
Sababu dangu ni rich nigga. Ni dosi.
Just few days ago Mauru Gwash alikuwa anaongea shit kwa mneti.
Cheche na si ya shingo. Yo, me I'm not in the beef thing. So and violence, and violence, and violence. Me, I'm just living my life like me wanted. Kwanza nataka niwatolee ngoma ya gospel. Hmm? Hmm? Nataka niwapreachie kiasi. Gospel muhimu.
Mauru Gwash sikudanganyi, nashukuru ulikuwa unasema hii as a joke, but inakaa sasa utatoa ngoma ya gospel. After apparently ostensibly after you went ulihave kupelekwa hosi, sasa Mauru Gwash nashuku utatoa ngoma ya gospel ya ukweli. Mungu amekupea chance. Mauru Gwash, utaacha kuongea shit kwa IG live. Acha.
Living my life. Lakini cheki nilikuwa nataka kuweka bumba by bumba.
Okay? Anyway, sorry, that was just a prologue for the people who aren't for watching my videos on a regular, on a daily. So, following what happened in HK Kiamaiko, Buru, psh, tuliwa ambush, okay? Na si Brooklyn Boys, I was waiting for what time enye Mauru Gwash ata respond. Ataongea saa ngapi? Leo sasa ameongea an hour ago. An hour ago.
Body unit, kijana unique, naona unruly, fully, bad every day sina budi.
Mauru Gwash has responded. What is he saying? Nini anasema?
Napenda gwala ndo maana nipati kwa busy ufala.
Yeah.
Napiga swala daily sinanga.
Mauru Gwash comes and tells us, yo, whatever happened, okay? Whatever happened, Mauru Gwash. Kwanza, 54 minutes ago as of now, si tumeanza kurecord like 10 minutes ago, yeah. Whatever happened in K, it wasn't music related. Ilikuwa beef ya ground. Mabuda wanasikia wivu, si wanaita machaji mabeshto wao, ni kama ilikuwa mamorio wao. And now it's making, everything is making sense. It's coming together like a fucking puzzle, okay? It was, ilikuwa, haikukuwa kitu ili happen out of nowhere. Ilikuwa an altercation enye ili happen between them na their mabeshte wao, ex besties, okay? Na hawa say wamekuwa kifeel some type of way about his success yao. So ni kama venye walifeel yo his stuff, ni kama wali get into an altercation and then those guys wakamwambia yo, mko rima yetu, mko area yetu, so lazima mtoboke, okay? So Mauru Gwash says yo, ilikuwa beef ya ground, mabuda wanasikia wivu, tulitoka ground. Mbuda alini attack, Ni mse nilibeba kama charge. So it was it's the typical story. Best yako si best yako. Most of these guys are fake nigga. That's why mimi utainipata na move na mbogi. Kona move na mbogi, kona move na wase, uko bado kwa hiyo crowd mentality. I feel sorry for you whatever point in your life you are, but you can't find yourself uko na marende. Stories za rende mi nilizichukia from a long time ago. Niggas showed me their true colors way back. Time nataka yo, let's turn up tufanye hii shughuli kitu inatusaidia to progress na mbele. That's when niggas want to sit to push back. But wacha ifike ni time ya kuchanga mzinga. Yo, watu changa mzinga very very fast. Hapo nika just I can't trust or rely on niggas. Niggas are motherfucking selfish niggas. Anyway, anasema yo, beef ilikuwa beef ya alisema mbuda alini attack ni msee nilibeba kama chaji, but tulirudi home fiti na waku manage kutuchai. Okay, hata sitaweka sound effects leo. Today leo nimetulia. Now this is what I'm thinking following everything that's happened. Na nikamwambia yo, this was the last thing Toxic needed at this point ya beef. And I lose like 4-2, ako 4-2 down to kina B-boys. Na sasa kwa ground these guys physically ujue assaulted him. So he's like yo, generally and I feel like ako 6-2 down. Okay, so what am I going with this? I think the music that these guys will drop now, we'll get some good music. Tutapata some good music in the coming weeks. Now that's what I'm thinking. I think tutapata mangoma fulani ngori ngori from these guys. Mauru Gwash, I hope you'll go back to your 2024 self. Ule Mauru Gwash alikuwa anatoa hongo ya karauni, hongo ya karauni kitao. I think sasa tutaanza kupata the good, tutaanza kupata some fire music from these guys. I think Toxic itabidi pia yeye atutole ngoma ngori ngori, because right now he's losing a lot of street credibility. Sahi sasa hizi yo Mauru Gwash sasa anaenda kudrop some fire music. Si amekataa kuongea hii time ya beef. Sahi you gotta go to the stew. Angusha ngori tunabugda in a week. This is the music, this is the type of music sasa we want from Mauru Gwash coming back.
Bugda ina
Come back with a banger.
week. Sifa zangu mbovu zimejazana kwa tweet, nipate nikistash denga, sina time ya tits. Anzisha ngori una bugda ina week.
Ngori tutabugda in a week. Oh, angusha ngori tuna. I think now we will get the ultimate Mauru Gwash. Okay, I hope we'll get the kind of music we want from him. What he says next, let's have a peaceful Ramatan ati Maratan. Let's have a peaceful marathon.
Ati naingia na dikwara, kila mtu lala chini.
Yo, Mauru Gwash, I hope you'll give us something. And check, I think this is the first days Mauru Gwash ataanza hivi, ataanza na Insta story next, atarudi IG live. I think next atarudi IG live. That's granted. That's kind of granted. So I'm waiting for him to turn up. Okay? Kina J-Lo, kina Only More hawajabonga or Toxic, as of I did the video yesterday, nilionyesha yo ameka slide yenye the slide ameka ngoma ya 50 Cent. Many men wish death upon me. Oh Lord, have mercy on my soul, have mercy on me. Toxic anasema yo, kama ni watu 40 walituambush na niko live, mtanijua. Okay?
Me no really care where you from, me sure about me
Toxic arudi Kiamaiko. Ameweka hii ndi ameweka 7 hours ago. Hated by many, bothered by none. Let's see where this is headed. Sawa, let's see where this shit is headed. Sawa. Angusha gori tutabugda in a week. Sifa zangu nimezoea kupigana tweets. Chunga.
Ikabidi nimepip Nikikosa uradi unajua na wasweep. Bila ganji unajua ninakuwa sick. Bado niko trenches na
Angusha iko na copyright. Acha nione kama iko na copyright ngoma. Kama iko na copyright. Ah, haina copyright. So we'll get the Mauru Gwash music that you want now. Okay?
Anzisha ngori una bugda in a week.
In a week.
Sifa zangu mbovu zimejazana kwa tweet.
Kwa tweet.
Nipate nikistash ndenga sina time ya tits. Anzisha ngori una bugda in a week.
Una book that in a week.
Anzisha ngori una bugda in a week.
Yo.
Sifa zangu mbovu zimejazana kwa tweet.
Kwa tweet.
Nipate nikistash ndenga sina time ya tits. Anzisha ngori una bugda in a week.
Anyway, acha nisiweke kwa hii video sana, nimekuwa mzoefu lately. Sawa. Don't forget guys, kuna link ya merch hapo down. Na pia kama wewe ni msanii and you want to promo your music through the biggest platform, independent run platform where the real music hip hop listeners are, there is a form that you can fill there. Niliwekea bei rahisi, sawa?